Maeneo ambayo sisi huchagua kukaa kwa majira ya asubuhi ni kwenye gayagaya la Waswahili, na hapa tumeketi kwenye jamvi kuchukua kile ambacho wao wamekipata kutoka kwenye zile dakika 90 ambazo huchezwa uwanjani. Dimba la Benjamin Mkapa jana lilifanya yale yasiyowezekana yawezekane. Mnyama anafanikiwa kuondoka na bao mbili zenye alama tatu kibindoni. Nimefika hapa kuchukua maoni yale ambayo tulikuwa tukiyasikia yakizungumzwa. Vipi mara baada ya hiki kufanyika, wao wanazungumza nini? Karibu ungane nami mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Wispoti TV, langu jina wananiita Jafet wa Mipango. Nyuma ya kamera amesimama vizuri ni Augusto Tabibu. Upande wangu wa kulia hapa ameketi jamaa atajitambulisha kwa majina yake, lakini upande wangu wa kushoto uzi unajieleza ni nani. Dhahiri shaili ni mwananchi, na wao wanakwenda kuichanga karata yao leo majira ya saa 10. Vile vile tunakumbuka jana ulikuwepo mchezo wa Al Hilal akitumia dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Esperance de Tunis. Mchezo ulimalizika kwa sare. Kaka, habari ya asubuhi?
Salama salama.
Kwema?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Majina, upo upande gani?
Mimi kwa majina naitwa Mwindadi Saleh Bakari. Na ni mshabiki wa Simba, lakini pia ni mchambuzi ambaye anaweza kudokoa dokoa katika mambo ya kimpira, iwe ni barani Ulaya, Afrika na hata hapa Tanzania.
Nimefika hapa nimesikia jina la Ambangile. Ambangile ana sifa ya ukocha na sifa ya walimu. Kwa nini Ambangile?
Ni jina tu ambalo watu wamenivisha kutokana na uchambuzi wangu kwenye mpira. Kwa hiyo jina la Ambangile limetokana na uchambuzi wa mpira.
Kitaaluma ni mchambuzi au kulingana na upeo ulionao na kufanya uone we ni mchambuzi?
Ni upeo tu.
Ni upeo ulionao kuhusiana na mambo ya kimpira.
Yeah. Yeah.
Ulitazama 90 za jana kwa maana ya Simba Sports akianza katika dimba la Benjamin Mkapa, 45 za kwanza zilikuweka katika mazingira gani?
Yeah. Yeah. Kwanza ukiangalia katika mpira unamwangalia Benchika alianza na 4 3 3. Lakini alimfanya Chama awe free. Ushaona? Kwa hiyo ikapelekea kwenye kuanzia dakika ya kwanza mpaka inakuja kufika dakika 20 Simba kuwa kwenye wakati mgumu zaidi, kwa sababu na jinsi walivyoanza Wydad. Wydad walianza na 4-4-2 Diamond. Ushaelewa? Kwa hiyo waliwafanya iwapesi Simba ili wafanye makosa waweze kuwaadhibu. Na kweli walifanikiwa, lakini walikosa umakini wa kuweza kutumia nafasi ambazo walianza kuzitengeneza. Kwa maana gani? Ambayo ilikuja kumpelekea Ayubu kufanya double save mbili. Ile ilikuwa inawatoa kabisa mchezoni kama Samu angekopo makini. Shuti ambalo amelipiga Yahaya na mguu wa kushoto ambao Ayubu alienda kucheza ule mpira lakini ukarudi rebound ambayo inamkuta Sambu, lakini pia akashindwa kuitumia ile nafasi, Ayubu tena akafanya save. Ushaelewa? Kwa hiyo kuanzia dakika ya kwanza mpaka inafika dakika ya 20 Simba alikuwa na wakati mgumu kuliko Wydad Casablanca. Umeshaona? Lakini kuanzia dakika ya 21 mpaka inakuja kufika dakika 45 Wydad wakawa katika wakati mgumu kuliko Simba. Kwa nini sasa? Kwanza combination ya Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin hususan kwenye dakika 20 za mwanzo haikuwa vizuri. Mzamiru alikuwa anaonekana ni mtu wa kupoteza pasi kwa wepesi zaidi. Ushaona? Na ndio maana Ngoma alikuwa anamfuata Mzamiru mara kwa mara na kuweza kumuelekeza. Baada ya kujirekebisha ndio tukakiona kile kitu ambacho Simba wanaochukua ule mchezo kuanzia dakika 20 mpaka dakika 36 ambao unakuja kuona mpira unatoka kwa Fabrice Luamba Ngoma, anaupiga long ball ambayo inaenda kumkuta Jimmy Utos Barek, anaugadi ule mpira, anampa Kibu Dennis. Kibu Dennis analipa goli mgongo, anamwangalia Rusumba Onana, anamwachia ile pass, Onana anapiga ile shuti ambayo imeenda kudharisha goli la kwanza. Ushaona? Baada ya pale Wydad wakataka kuishambulia tena kwa kasi zaidi Simba. Wakatoka golini kwao kwenda kuishambulia Simba. Ikapigwa counter attack ambayo ilidharishwa na Wilson Onana. Onana Chama Mzamiru. Ushaelewa? Pasi ambayo imekuja kutoa goli. Unaweza ukamsifu Mzamiru Yassin ile pasi ambayo amekuja kuitoa. Anapiga pasi mpenyezo kati kati ya mabeki ambayo inamkuta Rusumba Onana, anachagua engo ikiwa golikipa ameshatoka. Ni ngumu sana golikipa akishatoka analibana goli. Lakini umakini wa Rusumba Onana akaweza kuichagua engo ambayo ilimpelekea Simba Kipindi cha kwanza kuondoka na magoli mawili. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu sana kwenye kuanzia dakika 21 mpaka kufika dakika 45 kwa Simba ilikuwa ni sababu sana kuliko kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 20.
Wengi waliona nafasi ya namba 1 kwa mlinda mlango ambaye ni Ayoub Lakred anastahili kuwa man of the match. Mechi mbili anaonyesha umadhubuti katika eneo lake ambalo wanasimba walikuwa wakiona ni kama Simba imefanya sajili iliyoimbwa lakini haina manufaa. Mechi hizi mbili Morocco na hapa imetosheleza kuonyesha dhahiri shahiri kwamba anafaa na bado asalie kwenye kikosi cha Simba.
Ayubu unaweza ukasema ni mechi mbili, lakini kwangu mimi nitamchukulia takriban michezo hii ya klabu bingwa ambayo imeanzia hatua ya makundi, Ayubu akiwa na performance bora sana dhidi ya ASEC Mimosas hapa. Kama Ayubu asingekuwa makini, Simba alikuwa anaadhibiwa hapa hapa. Ushanaelewa? Double save mbili ambazo amezifanya, moja katika engo, mbili alitoka Mzamiru Yassin akapoteza pass ambayo jamaa moja kwa moja akaona golikipa katoka akashoot, ambayo Ayubu pia alienda kufanya save. Kwa hiyo ukiangalia katika mchezo ule utaona pia Ayubu alistahili kuwa man of the match. Ushanaelewa? Ambazo save mbili ambazo asingekuwa makini ama asingezifanya zile save, Simba angeruhusu magoli matatu hapa dhidi ya ASEC Mimosas. Ushanaelewa? Lakini pia hata dhidi ya Jwaneng Galaxy kuna save moja ambayo aliifanya Ayubu kuwaweka Simba kuwa salama. Ushaona? Ukienda na mechi ya Wydad kule, mbali na goli alilofungwa, lakini kuna mipira mingi ambazo save takriban tatu ambazo Ayubu alizifanya. Ya kwanza penalty, lakini kuna save nyingine ambazo amekuja kuzifanya ambayo ilikuja kuwapelekea Simba wasiadhibiwe kwa idadi kubwa ya magoli. Jana mashuti ambayo Wydad wamepiga yalolenga lango ni mashuti 7. Katika mashuti 7 Ayubu amefanya save 4. Save 4 ambazo unaona kabisa zilikuwa zinastahili kufanyaje kuwa magoli. Kwa hiyo anaonyesha ni golikipa ambaye akiendelea kuaminiwa kuna kitu kikubwa atakuja kukifanya hususan kwenye klabu ya Simba. Ushaona? Tuseme kwenye michezo ya mwanzo kwanza ni golikipa ambaye aliingia akiwa pressure, alikuwa ana pressure, kwa hiyo iliweza kumtoa mchezoni. Lakini kwa muendelezo ambao unamuona ni golikipa ambaye kuna kitu anakifanya. Kwanza ni composure, haogopi kuongea na mabeki wake, lakini pia footwork yake mguuni kushoto na kulia iko vizuri, na ndio maana ni golikipa ambaye anaporudishiwa mpira humuoni kuwa na kubabaika. Umeshaona? Kwa hiyo kwenye sajili na mechi za mwanzo watu wanasema Ayubu amepigwa, lakini kwa muendelezo huu hapa kila mmoja ambaye anaweza kumkebea Ayubu anaweza kurudi nyuma na kuweza kumuomba msamaha. Umeshaona? Kwa hiyo anastahili kuwa man of the match kwenye mchezo wa jana. Mbali na Simba kuondoka na ushindi, lakini kuna save ambazo amezifanya ingepelekea Simba kupoteza mchezo. Kwa hiyo anastahili kuwa man of the match.
Leandre William Somba Onana, mmoja kati ya wachezaji ambao mlikuwa mkisema anachezea sana mpira kuliko kucheza mpira, amewabeba mabegani. Safari ya matumaini inafufuka tena kwa Simba Sports, kumshusha Wydad then kwenda kukaa kwenye nafasi nzuri. Ametengeneza njia ambayo sasa mnauona mwanga wa kule mnakotaka kwenda. Onana unamzungumziaje
Kwanza nitamsifu Benchika.
mwalimu?
Nitamsifu Benchika kwa sababu gani? Kuna kitu amekiongeza kwa Rusumba Onana. Ushanielewa? Yaani kuna kitu amekiongeza. Amemwamini. Umeshanielewa? Na Onana anamuonyesha Benchika hukukosea kuniamini. Ukichukua Benchika mechi tatu, mechi nne tangia ajiunge na Simba amecheza mechi 4. Umeshanielewa? Ameondoka na clean sheet 3. Amefungwa mechi 1. Umeshanielewa? Ina maana ameondoka na Jwaneng Galaxy na clean sheet, ameondoka na Wydad jana, ameondoka na Kagera, umeshanielewa? Amepoteza na Wydad. Lakini katika michezo hiyo minne, Warusumba Onana ni mchezo mmoja ambaye kaanzia benchi. Sijui umeelewa, dhidi ya Kagera. Lakini kwenye michezo yote ambayo Benchika alikuwa kocha mkuu, Warusumba Onana takriban michezo mitatu yote akiwa ameanza na kucheza dakika nyingi. Ina maana kwa nini nazungumza dakika nyingi? Dakika ya kwanza mpaka dakika ya 60 anafanyiwa sub. Ushaelewa? Ina maana katika michezo minne Warusumba Onana wa Benchika amebadilika. Dhidi ya Kagera pasi mbili ambazo zilienda zingetakiwa kuwa magoli Jimmy Utosi Baleke, John Rafael Bocco akashindwa kuzitumia, lakini unaangalia kabisa kadi siku ninavyozidi kwenda Onana azidi kuonyesha mashabiki nina kitu na viongozi wa kukosea kunisajili.
Tofauti moja tu naiomba kwa kumalizia. Onana wa Robertinho na Onana wa Benchika, kipi kimeongezeka? Huyu anaonekana ni bora kuliko yule. Kimoja tu.
Kimoja ni kasi, ameongeza kasi. Yaani ameongeza kasi. Onana wa Robertinho ukimpa mpira atapiga vishibobo, ataangalia golini kwake, atatoa, atarudisha, atapiga back pass. Lakini kwa sasa hivi Onana wa Benchika ukimpa pasi ana dribble na kukimbia na kuingia ndani kuweza kwenda kutafuta engo ya penalty box ama kutoa pasi ambayo itadharisha goli kwa wapinzani. Kwa hiyo kilichoongezeka Onana wa Benchika ni kasi na jinsi gani ambavyo anakimbia na mpira kuingia eneo la katikati ya penalty box ama kwenda kutafuta engo nzuri ambayo inaweza kutoa pasi na goli likafungwa kwa wepesi zaidi.
Tushikilie hapo hapo kwamba Onana wa Benchika ameongezeka kasi, tofauti kidogo na yule wa Robertinho.